Naam, ndugu mtazamaji wa TV Tujifunze Zaidi, ni nafasi ya pekee nimeipata kabisa ya kumshukuru Mungu kwa namna ama anaendelea kutulinda na namna ametuwezesha katika kambi letu hili la kutamatisha kambi letu hili la kanda ya Nyarugusu. Leo siku ya Sabato, nataka niongee na mjumbe ambaye nimempata kwa saa hizi na ambaye ametusaidia kabisa wakati wachungaji wetu ambao ni wenyeji ambao ni Watanzania wameshindwa kutuhudumia. Tumepata ambaye ni mbadala ambaye ameweza kutusaidia. Miongoni mwa waliotusaidia tutaweza kuzungumza naye, anaitwa nani na alikuwa nani katika kambi letu hili ambalo tumetamatisha kwa siku ya leo. Kwa hiyo ni kuombe masikio na macho kabisa kwa kuweza kusikiliza kile ambacho kitaendeshwa katika wasaa huu. Niweze kukaribisha. Asante. Ndugu, habari?
Salama.
Kwema.
Kwema.
Kwenye kambi letu wewe niliona kama mhudumu.
Ndio.
Nataka uambie watu na wanaotutazama kwamba wewe ulikuwa nani, na kwanza moja unaitwa nani na ulikuwa nani kwenye kambi letu hili?
Asante sana. Nashukuru kwa swali zuri hilo. Katika kambi hili ambayo tumeliendesha hapa kambini, mimi kwa majina naitwa Celestine Kofia Amani, ambapo nimesimama mbadala wa yule ambaye alikuwa amechaguliwa, na nilikuwa nasimamia katika kipengele cha historia ya kanisa. Tumewafundisha watu historia ya kanisa, watu wamebarikiwa na wengi wamekubali kumkiri Kristo kama kiongozi wa maisha yao. Asante.
Nadhani utakuwa umesikia, usione kwa namna tulivyo, utakuwa umemsikia majina yake na kila alichokifanya katika kambi letu hili, na alikuwa na nafasi ya kulifundisha kanisa au historia ya kanisa. Yaani unavyomuona ni namna tumebarikiwa ya kutosha, kwa namna ametubariki kwa namna isiyokuwa ya kawaida katika wiki nzima tukijifunza historia ya kanisa. Ulikuwa unalijua hilo? Kwa hiyo ni kuombe ndugu msikilizaji, nitaomba kwa machache tu, utamsikiliza tu kila ambacho alitufundisha. Je, na wewe unaweza kahitaji baraka hiyo ndani ya dakika moja au dakika mbili, anaweza katuambia kwa ujumla ilikuwa imelenga nini kulijua historia ya kanisa.
Okay, kwa ujumla katika mtiririko wa vipindi ambavyo tumejifunza mnamo siku kadhaa, tumeweza kujifunza kuhusu Biblia. Tumeona kuwa ili upate historia nzuri ya kanisa lazima kwanza ujue historia ni nini. Unapojua historia ujue imeandikwa wapi na ni akina nani ambao ni waandishi. Kwa hiyo ukishajua uhalisia wa kile ambacho kitakupatia historia, maana yake itakujengea imani ambayo ni sahihi. Tumeona kuwa kuna vitabu vingi ambavyo vinatoa historia, lakini mwishowe tukaja kugundua ya kuwa Biblia ambayo ina vitabu 66 ambayo tunaitumia sisi ndio ambayo ina historia ya kweli, lakini pia na roho ya unabii. Kwa hiyo tumejifunza kwa kupitia hapo, na hatimaye watu wameweza kubaini ukweli zaidi ya yale ambayo tulikuwa tunafikiria kuwa historia. Kanisa limepitia katika vipindi, na Mwadventista wa kwanza tumeona kuwa alikuwa ni Adam na Hawa, lakini pia tukaona kuwa aliyekuwa ni mwanzilishi wa Waadventista ni Mungu mwenyewe. Na mara tu baada kuanzisha huo mtiririko au series hiyo, Yesu mpaka anapokuja wote walikuwa wanamsubiri Kristo, walikuwa ni Waadventista wanaomsubiri Kristo kwa mara ya kwanza. Lakini mpaka sasa hivi baada ya Kristo kuondoka, tukakabidhiwa kijiti cha kuwa Waadventista wa Sabato wanaomsubiri Kristo mara ya pili. Kwa hiyo kila mtu naamini kulingana na maswali na hoja madhubuti zilizotolewa, watu wameweza kuelewa na wamebarikiwa.
Nadhani utafurahi sana unaposikiliza na natoka kuongea kwamba kile ambacho amekiweka kwa ufupi. Nataka nimuulize maswali tu machache tu utaweza kusikiliza kwa kile ambacho kiliendeshwa hapa. Ndugu mhubiri ambao ulichukua nafasi ya kutufundisha katika siku 7 hizi, kuna jambo au watazamaji watujifunze zaidi, wanaweza kuwa wanachanganyikiwa na mambo fulani kwamba watu walitoke kanisa hili la Waadventista wa Sabato wanatakiwa kulitoka hemo ndani waende nje ya hili kanisa la Waadventista wa Sabato, kwamba kanisa hili lina matatizo, limeshakuwa na changamoto nyingi. Kwa hiyo hata mafundisho la utatu limeathiri kanisa, watu wanakwenda nje wanasema kwamba hili sio kanisa, wanafundisha wa Mungu watatu. Wewe kama mhubiri kwa wiki nzima, kila ambacho unaweza kutupatia, unaweza kuwaambia nini watazamaji na wale ambao wanaenda na kutusikia? Je, tukubali kutoka kwa sababu ya mafundisho hayo kutoka ndani ya kanisa hili? Unatuambia nini?
Asante sana, nashukuru kwa swali zuri, swali ambalo linatusogeza karibu na Mungu. Lakini katika miongoni mwa maswali ambayo tuliweza kuyajibu kulingana na maswali tuliyoyapata, hilo swali tulishughulika nalo, tulidigi sana ndani, ambapo tuliweza kuona ya kuwa kutoka sio shida.
Mtu wa kwanza kutoka katika mfumo wa Mungu tuliona kuwa ni Ibilisi.
Niombe msomaji asome kitabu cha Wakorintho wa pili 6:17.
Na hapa duniani tuliona aliyeanza kujitenga na kanisa alikuwa ni mtoto wa kwanza ambao ni Kaini.
Msomaji, tusomee fungu hilo.
Kwa hiyo ule mtiririko ambao shetani aliuanzisha wa kujiondoa kwenye mfumo wa Kristo ndio unaoendelea mpaka sasa hivi.
Wakorintho wa pili 6:17 na 18. Karibu.
Lakini Mungu alilipatia kanisa lake uthibitisho ya kuwa hili kanisa lazima litapitia katika vipindi 7 ambao tuliona, niliwaelekeza watazamaji waliokuwa wanatusikiliza na wasikilizaji pia, ya kuwa kanisa lazima litapitia katika vipindi 7, hakuna kipindi cha 8, yani lipo kanisa la 7 ambapo tuliona cha kwanza ya kuwa ni Efeso.
Msomaji hayupo tayari.
Baada ya kutoka Efeso tukaona Smirna, Smirna Pergamo, Pergamo Thyatira, Thyatira Sardi, Sardi Philadelphia, ambao Philadelphia mwisho tunaona ni Laodikia.
Wakorintho wa pili 6:17 na fungu la 18. Wakorintho wa pili 17 17 na
Na tukaona ya kuwa katika selected message ile gombo la pili, ile chapter ya 7 inazungumza vizuri sana ya kuwa kanisa haliwezi likaanguka na Mungu hawezi akaliacha, licha kuwa itaonekana kama vile na machangamoto fulani hivi, lakini Mungu ameliweka kama mboni ya jicho.
7 17 na 18 Naam. Msomaji wa pili
Kwa hiyo huu ujumbe wa Laodikia bado uko applicable, lakini tukasomewa na kuna kitabu kinaitwa God's Remnant Church na venyewe inakataza watu wasitoke kanisani, lakini kuna Review and Herald ambayo iliandikwa Septemba 10 na Septemba 5 na Septemba 29 mwaka 1903 na mwaka 1893.
18 haipo. Angalia Wakorintho wa pili
Vyote vinatuelekeza ya kuwa kanisa haliwezi, Mungu hawezi akalitelekeza.
Kwa hiyo tengeni kati yao.
Kwa hiyo kama ilivyokuwa kipindi cha Nuhu ambao wengi waliasi na wengi walikuwa na sala, haimaanishi kuwa walikuwa na dini, lakini wapo waaminifu ambao walibaki katika lile kanisa, ambao walibaki watu 8.
Anasema tokeni kati, mkatengwe nao, asema Bwana.
Kwa hiyo bora Mungu abaki na watu wachache, lakini kanisa lake abaki nalo.
Kwamba msiguse kitu chochote kichafu,
Watu walielewa.
Asante sana, nadhani utakuwa umenisikiliza kile ambacho ametoka kukiongea kama aliyekuwa mhubiri wetu. Kwa hiyo ndugu mtazamaji unanitazama na msikilizaji, unayeongea naye ni Jean de Dieu Bya Mungu, kwenye kamera pale akiwa ni Onesmo. Kile ambacho tulikuwa tunazungumza, tulikuwa tunazungumza ili tuone kile ambacho kimezungumza kwenye makambi. Je, unakipataje? Mkufunzi wetu ni kwamba kama la mwisho mwisho tumalizie, wale wanaotutazama wa Adventista wa Sabato na wale ambao sio wa Adventista wa Sabato, unawaambia nini kuhusiana na neno makambi?
nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike. Bwana Yesu asifiwe.
Waelewe nini au watasaidiwa nini kuhusiana na hiki kitu ambacho kinaitwa makambi?
Haya amekuja jioni ya leo ndugu jamani, hii inasumbua, mtu anatamani hata
Asante sana, asante sana mtangazaji kwa swali hilo zuri. Biblia inatusisitiza katika kitabu cha Zekaria 14 mstari wa 16 mpaka 17 inaonyesha kuwa makambi ni lazima. Awe ni Mwisraeli zamani, hata awe Mwisraeli asiwe Mwisraeli, ilikuwa ni lazima.
jioni ya leo watumishi hao mnayowaona sasa wanakwenda kukaribishwa, lakini pia katika kukaribishwa wanakwenda kushimikwa kwa mujibu wa kanisa.
Kwa sababu gani? Kwa sababu pale ndipo baraka zinashushwa, na kitabu cha Matukio ya Siku za Mwisho inasema ndipo Roho anapomwagwa. Kwa hiyo yule ambaye anajitenga na makambi, manake hataki Roho. Lakini pia na Roho ya Unabii, Testimonies for the Church volume ya 6, ile page na chapter ya 4, ile sura ya 4 inazungumza camp meetings, makambi.
Maneno haya yanasema
Kwa hiyo kwa mtu ambaye hataki kuja kwenye makambi, manake anajiondoa mwenyewe.
kushimikwa kanisani kimsingi ni ahadi ya kuingia katika agano la Kristo linalookoa, na hauna budi
Ila Biblia imekuwa ikitusisitiza tusijitenge na mfumo, tusijitenge. Yohana wa kwanza 2:19 na mafungo mengine kadha wa kadha. Kwa hiyo baraka zimeandaliwa sana.
Kwa hiyo anajitenga na mfumo asaidiweje?
Huyo anayejitenga na mfumo mmoja tumuombee, maana anakoelekea ni kubaya sana, lakini tumrudishe kwa upendo.
kuchukuliwa ukaribisho nyeti, lakini wa furaha katika familia.
Asante sana, nilikuwa nafanya mahojiano na mwinjilisti wetu machachari kabisa, na mmeweza kumsikia kwa ufupi kile alichokuwa anatueleza kuhusiana na kambi letu ambalo tulikuwa nalo la mwisho.
Ushirika katika kanisa unawezekana katika ya makanisa
Kwa hiyo kwa ushauri na nimalizie kwa ushauri kama mhubiri wetu, kwa ushauri kwa kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa ndani ya wiki nzima, tumeondoka na nini, au wale wanaotazama waondoke na nini?
Kanisa linaamini ubatizo wa kuzamishwa na huwapokea katika ushirika wale waliobatizwa kwa njia hiyo tu.
Asante.
Okay, asante. Kwa cha kuondoka nacho ni kuwa waamini ya kuwa mvua ya baraka itanyesha kwao, lakini pia tunaendelea kuwasisitiza kuwa wako sehemu salama na sehemu sahihi.
Imani za msingi za Waadventista wale wanaokiri hali yao ya kupotea kama wenye dhambi wakatubu dhambi zao na wakaongoka kwa dhati baada ya kufundishwa vyema, wanaweza kukubaliwa kama wataridhia.
Kanisa ni hili hili, wasiogope. Kwa hiyo awamu ijayo sasa waitikie kwa wingi, waache kazi zao, wanaume wapande mpaka eneo litakalochaguliwa. Asante.
Ubarikiwe nafasi hii, nadhani utakuwa umesikia. Usiogope unapokuwa kwenye kanisa hili la Waadventista wa Sabato, usiwe na shaka kwa sababu upo sehemu sahihi. Kutatokea walimu wajanja wajanja wataendelea kukupotosha na kupeleka sehemu tofauti, lakini kama mwalimu alivyosema, anasema kwamba usitetereke, upo sehemu salama. Wote wanaotusikiliza, wote wanaotutizama, Bwana aweze kuwabariki katika jina la Yesu Kristo, amen.
Kila mmoja aliyoko hapa.
Amen.